Mimi kama Jonte 45 nikisikia hizi stories za William Ruto huwa nacheka kila siku. William Ruto, nataka nikwambie William Ruto namna hii. Rule number 1, nataka kesho before uongee, tafuta mtu mwenye atakuwa anakuadvertise, anakukumbusha mambo yenye umesema jana. Juu William Ruto, chenye ulisema juzi na chenye umesema jana hakipatani. Yaani wewe ni kama umechukua Wakenya ukawakalisha kwa kona fulani. Wewe ulikuwa pale Nyayo Stadium ukasema, oh, wewe ukiamuka ukienda kazi, ukienda pale kazi, ukiamuka ukienda shughuli zako za kawaida, ati Winnie alikupigia simu akakwambia ni unaona ati Winnie akakwambia anaona ni kama baba amezidiwa. Mara kidogo ukapigiwa simu sijui na Oburu Odinga, mara kidogo sijui ukapigiwa simu na Junior, mara sijui ukatafuta ndege, mara sijui nini. I want to tell you categorically, William Ruto, tafadhali leave us alone. Wacha kuchukua Wakenya ni kama Wakenya wamekuwa wajinga sana. Ati wewe mara wewe uliingia kazi kama kawaida, kuingia kazi mara wewe speaker akakuletea bills na hizo bills sijui na wewe ulikuwa umejitayarisha unaenda Kitui sijui kulaunch nini, mara sijui wewe, hiyo ni kazi yako ya kusign. William Ruto, we know you. You are a master of narrative. Sasa hii narrative umekuja nayo leo haitakula. Umekuja na Gathoni Wamuchomba imekula, imekufa on dead on arrival. Umekuja na ya Mutahi Kahiga imekufa. Umekuja na ya Gladys Wanga imekufa. Umekuja na ya Oburu Odinga imekufa. William Ruto, siku za nyani kukufa, miti huteleza. Sasa wewe unateleza kila mahali, unakanyaga unateleza. I want to tell you William Ruto, tafadhali andika advisor mwingine wa kukukumbusha kwamba jana ulisema hivi na ukumbuke usirudie. Juu hii vitu umerudia sana mpaka sasa umefanya Gachagua alisema Ruto is a master of narrative. Yaani wewe umetengeneza narratives, umedanganya mpaka uongo imeisha. Sasa umeanza kujirudia. That's why mimi kama Jonte 45 naambia William Ruto namna hii. Mimi nasisitiza we need a committee of inquiry. Tunataka tuchunguze Raila alipotoka hapa Kenya alienda hospitali gani kwanza? Alienda kwanza akafanyiwa aid check up wapi kwanza? Juu ulisema alienda Malindi, ukamuadvise asigamble na health. Tunataka ule daktari wa pale hospitali pale Malindi atoe ripoti. And who recommended Raila Amolo Odinga apigwe transfer kutoka Malindi apelekwe India? Alipofika India alipimwa ugonjwa gani na akaandikiwa kwamba under emergency ama under what care? So hiyo William Ruto bado kuna maswali mingi na utapetape ufanye nini at the end of the day? William Ruto, we need the truth. Sasa kutuambia oh, ati wewe ulifanya kazi yako, we know your job. Job yako ni mbili kwa katiba ya Kenya. Oh, William Ruto, kazi zako ni mbili tu. To protect the property of Kenya and to defend Kenyans. And as we speak now, William Ruto, you have failed terribly. You have failed to protect the properties of Kenya. That is one. You allowed during the demonstration, people were looted. Watu waliibiwa all over. Na ukaleta narrative kwamba sasa ni Wakikuyu wanajiibia. Hiyo narrative ikaisha, ikakufa, ukashindwa. Aya, you swore to protect the life of Kenyans. Wakenya wamekufa, wamepigwa risasi. Boniface Kariuki, Albert Ojwang, wengine time ya Raila ameletwa, Raila ameletwa, tunaombeleza Raila, askari wako wanapiga watu marisasi hapa Kasarani. Pale utuambie ni askari watu wangapi walipigwa Kasarani na nani aliwapiga, wewe umeanza kutuambia narrative zingine zenye hazifai. William Ruto, please give us a break. Hii nchi si nchi ya mang'ombe na maelephant ama ni, this is not a jungle. Nchi inaendeshwa na unalinda wa Kenya, na usidhanie kwamba wewe ndio umesoma peke yake. Kuna watu wamesoma, na usione kama Ruto wewe ndio umezaa peke yake. Kuna watu wamezaa na wamezaa hata watoto werevu kuliko hao wako. So tafadhali give us a break and allow Kenya to lead themselves na wasikie uhuru na wajitawaze wenyewe. Wewe unasema Raila alifought for democracy, atulinde democracy ya Raila, na wewe ndio unaua the legacy ya Raila hata kama hajaenda kwa kaburi. Hata kama hujamtoa India umlete Kenya, ushaanza kuwa legacy yake. My friend William Ruto, you don't believe in the katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya, that's why ulisema ulipiga no. Na that's why you don't believe in the constitution of Kenya. Na sisi hata William Ruto usign, usisign, ufanye kazi yako usifanye. Sasa nasema ni one term. Na nilikuambia kama Jonte 45. Sasa hii one term inakimbia kuliko Aviator, inakimbia 240 kilometers per hour. Sasa iko mbele na iko kwa pinnacle.
Sasa wewe sasa mahali unakanyaga itakuwa inateleza hivyo tu, teleza na utatapatapa mpaka vile Yesu atarudi.
Bado kwa hiyo bill Ruto alisema sio yeye alikuwa na sign, alikuwa anafanya amendment sababu alienda, ilikuwa ya Uhuru na MPs wao walienda wakapitisha, yeye tu ni kuletewa, aliletewa kwa meza na ndio ni kazi yake, ndio yake, akaweka signature. Unaona ni kama anafunga Wakenya macho, hakuwa anajua kama ilikuwa inatengenezwa.
William Ruto, nimemkwambia William Ruto is a master of everything. William Ruto ni mtu anaweza kudanganya na amekauka macho na hata haitoki maji. William Ruto, nataka nikuulize William Ruto, you have leadership in the parliament. Kimani Ichung'wah is a leader of majority. Hii motion ilikuwa moved by government. Hii motion ililetwa na government. Hii motion ilikuwa second by opposition leader kutoka nini, one of the members kutoka ODM. ODM imesign MOU na UDA. Sasa wewe William Ruto, ni nini unataka kuchukua kama sisi ni wajinga sana? Hata kama sisi ni wajinga, ulisema mzuri wajinga waliisha Kenya. Na mimi nashindana nikikukumbusha kuna wajinga bado wako kama wakina Farouk Kibet, kama wakina Oscar Sudi, au bado ni wajinga fulani pia. Unaweza uchukue hiyo ujinga unaelezea wa Kenya, upeleke pale Nandi, pale Sugoi, uite Faruku na Sudi uanze kuelezea. Huwezi kutuambia ati huku unajua. Kwani wewe huna akili? Unaweza saini aje kitu hujasoma? Huwezi fikiria, hata huwezi ambia speaker give me 2 days nisome, nifikirie, then ni analyze, nitakuita ni sign. Huwezi. So I want to tell you my friend, stop this pikipongi type of politics. Sisi tumechoka na hatuna haja na hizi politics unashinda ukituelezea. My friend, we are tired of that.
Ukimalizia, court walisema hiyo bill waimesimamisha. Unaweza waambia aje kwa court?
So me, I want to congratulate the court. Court mmefanya kitu ingine ya maana sana, na what you have done, you have demonstrated kwamba you are pro people and you are pro the thinking of majority. So I want to tell you courts, I urge you please, si mambo tu na kususpend. I want you to analyze, msikie. Nimesikia leo lawyers wanasanya some case, wanataka kuicompile wailete wafile case. If they come, listen to them, listen to the evidence. Okay, katiba inasema whoever alleges must prove. So must bring evidence. So tunataka tulete evidence na nyinyi kote, I want to urge you. You are the only people that have remained to speak to the people na kusaidia watu. Sasa ni mimi nataka kwa urge koti na ikiwa paka na opposition people stand up, na lazima tupiganie wananchi na tusaidie wananchi. Hiyo tu ndio kitu naweza waomba. 45, jambo la kwanza nataka kuongelelesha Junior Raila Amolo Odinga Junior. Nataka kuuliza nyinyi hivi. Mliingilia Babu Owino, mkapiga Babu Owino, mkasema Babu Owino bado anatoka makamasi. Babu Owino hawezi ongoza, ati ni kijana mdogo, ati hana sijui experience ya siasa. Sasa nyinyi ile kitu mmefanya leo pale kwa Jaramogi's family, hiyo sasa ni ndio kuoka mtu mwenye ako na akili, ndio kuweka mtu mwenye amekuwa kisiasa, ndio kuweka mtu mwenye amekuwa kiumri. Sasa kama mnapiga Babu Owino, basi pia mpige Junior, Raila Amolo Odinga Junior. Lakini mimi nataka kuambia namna hii, either muendorse Raila Amolo Odinga Junior, mtu ni mmoja, kingpin ni mmoja, kijana ni mmoja, kijana ni Babu Owino. Na sisi nataka kuambia hivi, ni Babu kwa sababu anajibu ama anajawabu la adabu kwa sababu, na hivyo ndio tuko sisi kama Gen Z, sisi kama youth tuna support kijana, youth for youth, na sisi tunasema youth for youth ni kijana Babu Owino, na sisi tunasimama na Babu Owino aendeleshe siasa ya Wajaluo. Na sisi kama Waluhya, Sifuna akiwa hapo, tuna support Sifuna aungane na Babu Owino. Babu Owino akichukua kingpin ya Wajaluo, Sifuna usimame na yeye uendeleze Babu Owino, asaidie, apeperushe spirit ya Raila Amolo Odinga. Na hapo ndio tuko na sisi hatubanduki.